Kumbuka nilivyoingia nilikuta limelukiwa na kitu kama chuma, lakini kile chuma kina cha mkunjo hivi kwamba niliweza kukitoa nikaingia.
Ah, okay. Mm.
Na ya Mungu hawakujua kama kule chini kaingia mtu, kwa sababu wao walikuwa kwenye starehe.
Ah, sawa. Sawa.
Unajua Wagiriki wanapenda sana pombe kali. Kwa hiyo maana wao hawakuwa na mawazo ya kusema kwamba labda huku kuna mtu kaingia au labda huku chini kuna service.
Okay, sawa. Mm. Kuna mtu. Yeah.
Kumbuka kwamba kabla meli haijaondoka lazima ifanyiwe service. Kwa hiyo ina maana service wao walishamaliza, kwa sababu siku ambayo ilikuwa imebaki ni moja ambayo usiku wake ndo wanaondoka.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hata mimi nilipoenda kujificha kule hakuingia mtu kusema kwamba labda anakuja kukagua kufanya sijui service.
Aha. Mm.
Service ilishafanywa muda tangu wametupa nanga, wamesimama pale muda mrefu mpaka mizigo imeshushwa na nini, ma container yashashushwa kila kitu.
Yeah.
Kwa sababu ile meli ilikaa pale ndani ya wiki nzima bandarini kwamba kushusha mzigo.
Yeah. Ah, sawa.
Kwa hiyo meli mpaka inataka kuondoka, na maana service walishafanya kila kitu.
Kila kitu kishaisha. Yeah.
Kwa hiyo mimi nilijipa ujasiri kwamba huku ninapoingia hawezi kuja mafundi.
Ah, sawa.
Unaona? Na pia nilikuwa naomba Mungu kwamba isitokee hitilafu akaja mafundi, kwa sababu wangenikuta kwenye zile bomba.
Eh.
Kwa hiyo ina maana siku nne nzima nilishindwa kuvumilia, niliungua mgongoni ndugu yangu.
Ukaanza kugonga.
Nikaanza nikapanda kwa zile bomba nikawa nasota hivyo naumia.
Mm.
Nasota hivyo naumia hivyo mpaka nikatokea eneo la ule mlango nilioingilia ambao ni kama pipe mfuniko fulani.
Yeah. Yeah.
Nikawa na ugonga ili nitoke kwamba liwalo na liwe.
Yeah.
Sasa kumbe ule mfuniko kwa juu sasa. Mimi si niko kwa ndani, kwa juu ina maana wamefunga loki zao sasa.
Mm. Yeah. Eh.
Kwa hiyo nikawa naligonga kwa nguvu kwa kutumia nguvu zangu, lakini kumbuka hapo sina nguvu kwa sababu nina njaa, alafu nimeungua mgongoni.
Unajitahidi tu. Yeah.
Kwa hiyo ile piga yangu nilikuwa napiga kiasi ambacho kwamba da mpaka nguvu inaniisha, na nikipiga kelele hawasikii.
Mm. Eh.
Kwa sababu unajua meli ikiwa inatembea kunakuwa kuna kelele tofauti za baharini kuendana na yale mawimbi.
Ah, sawa. Yeah. Mm.
Basi nikafanikiwa bwana, nikagonga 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 nikagonga, akaja nikasikia kabisa linafunguliwa yani.
Mm.
Lilipofunguliwa hivi, sababu ule mfuniko sio wa kutoa pembeni, ni wa kufunua hivi, unajifunua, unaingia, unafunikwa hivi.
Eh. Yeah. Ah, sawa.
Kwamba huku pembeni una loki. Kwa hiyo hauwezi kutoka pembeni.
Yeah. Yeah.
Nikasikia bana ule mfuniko umefunuliwa pa.
Yeah.
Kaba pa pa.
Mm.
Uliofunuliwa mimi nikawa nimetoa sura yani hivi.
Mm. Eh.
Unaona bwana?
Mm.
Alikuja mjomba huyo, ni msaidizi wa captain.
Eh.
Mzungu yule alikuwepo.
Eh.
Kajichora chora matatu kavadi maeleni.
Yeah.
Maisha nielewa bwana.
Yeah.
Bonge la mtu yani sisi hapa tuwe watatu hapa ndo mbavu yake baba.
Ana mwili.
Ana mwili mkubwa, yani tuseme kama unavyoona mabaunsa wa bongo ambao wale wameshiba wamenenepa baba, yani kwamba akikubeba toka nje toka nje.
Yeah. Yeah.
Ndio huyo jamaa bwana.
Okay.
Unaona bwana, afu nywele zake kabana.
Yeah. Eh.
Unaona bwana.
Mm.
Basi akawa ananiangalia sasa, akawa ananitukana kizungu, mimi kinani Kitaliano mimi sijui.
Eh.
Umeshanielewa. Lakini alikuwa ananitukana.
Okay.
Basi nikaomba yani nikanyosha mikono kwamba anisupport nitoke.
Eh.
Sasa yule unachukua kitu tunakitupa huku.
Ah, okay. Eh.
Yaani yeye ana nguvu. Alafu kumbuka mimi nimekaa siku 4, glucose imeisha, maji yameisha, nina njaa, alafu nimeungua mgongoni.
Eh.
Kwa hiyo yule bwana mimi alichofanya alinitoa kama unavyoona simu naishika hivi.
Yeah. Eh.
Yaani alinitoa na kunitupa huku.
Ah, sawa.
Kwamba sio kama labda akaninyanyua anisaidie, alinitoa kinguvu yani na kunichomoa yani.
Ana power. Okay, sawa.
Unaona ana nguvu yani. Kwa hiyo alivyonichomoa alinipigiza na kwenye kenchi za bomba za pembeni ambazo meli si meli kunakuwa kuna kenchi zimesukiwa za bomba pembeni ambazo unaweza ukasimama hivi ukawa unaangalia.
Eh. Yeah.
So unajua meli ina mabomba mengi yamechomewa chomewa.
Yeah. Yeah.
Babu alinipigiza kwenye ile bomba, nilipigiza mbavu hizi.
Mm. Mm.
Mimi mwenyewe nilipiga kelele ya kibongo, nilimtaja mama yangu, mama nakufa. Yaani sio poa.
I see.
Alinirusha pembeni kwenye zile bomba, nilipigiza bomba zile kwenye mbavu, niliumia sana, unaona bwana.
Mm. Okay.
Nikadondoka chini.
Mm.
Baada ya kudondoka chini, akaanza kuniuliza kwa Kiingereza, maana alikuwa anaongea Kitaliano lakini mimi sikijui Kitaliano.
Yeah.
Akawa ananichanganyia kwa Kiingereza, where you come from?
Mm.
Unaona bwana, nikamwambia from Tanzania. Tanzania. Ananitukana matusi kwa Kiingereza.
Yeah.
Lakini mimi navumilia huku naugulia.
Yeah.
Sasa anaweza kwa Kiingereza, uko peke yako? Are you alone? Where are you another people? Mimi nakaza, akanipa mabao ya uso.
Mm.
Kanipa mabao ya uso, taja yani kwamba uko peke yako.
Mko wangapi?
Ah, baba mimi nilishindwa.
Eh.
Nilimtaja mwanangu.
Jamaa yako.
Nilimrostisha. Sio siri. Uko aliko Mungu anisamee, tutakutana mbinguni kwa sababu jamaa pia alitupa kwenye maji.
Ah.
Yani kwa Mungu mimi ndo yani kwa siku yote ambayo na mimi nikitokea nimekufa nikutana naye, Mungu ndo anajua siri.
Mm.
Nilimrostisha mshikaji. Kwa sababu jamaa nilikaza, walinipiga sana vibao.
Eh.
Sasa kumbuka yule mtu ni ana mwili mkubwa.
Ah, okay.
Kwa hiyo kibao kimoja akikupiga Yaani unaona kama vile mbingu nyota zimekuja umewekewa usoni mwako.
Mm. Ah, sawa.
Yaani kwamba unaona manyota nyota kabisa hivi, yani uelewi.
Mkono wake mzito.
Mkono mzito alafu ana nguvu. Kwa hiyo alinipiga jamaa kama vibao vinne, alinipiga kibao cha kwanza, akanipiga kibao cha upande huu, akanipa kina kingine.
Eh. Eh. Eh.
Yaani kwa watoto mjini wanasema babu umepigwa kono la jini.
Eh.
Kwamba mkono ule bapa salala ile liliniingia mjomba, nikakubali matokeo, nikamtaja mjomba.
Ah. Eh, eh.
Nikamwambia tuko two people.
Ehe.
Where I stay? Nyanyuka nimuonyeshe yani.
Mm. Yeah.
Kumbuka kwamba kanipiga kwenye chuma, kanipiga vibao na huku nimeumia mgongoni kwamba hata ile nguvu ya kusema ninyanyuke siwezi.
Yeah.
Yule mjomba aliniburuta.
Okay.
Aliniburuta ni kama unavyoona mbwa umemfunga kamba unamburuta.
Yeah.
Unaona bwana, yule jamaa akaniburuta tena, aliniburuta, hajanishika mikono, alinishika miguu. Akawa ananiburuza.
Yeah. Mm.
Kaniburuza mpaka kwenye eneo ya kuna kama mlango wa kuingia ndani.
Yeah.
Akaniuliza bwana, wapi yani mwenzio wa Kiingereza, where are you your friend? Yani yuko wapi people from Tanzania?
Mm. Yeah.
Ah, nikamwambia toilet.
Mm.
Unaona, baada ya kumwambia toilet akanibwaga hapo yani akaniacha miguu yangu, yani kwa kuitupa hivi.
Yeah.
Akanibwaga hivi yani, akaniacha.
Mm. Mm.
Akaingia toilet.
Yeah.
Akaangalia mule, kaangalia mule, akatoka tena, akaja akanipa kibao. Mbona hayupo toilet mtu?
Yeah. Okay.
Nikamwambia toilet in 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 in. Yani unajua kiuni cha kibali Kiingereza yani shida baba.
Cha kuungaunga eh.
Kusoma nako kuna taabu ndugu yangu.
Eh, eh, eh.
Yaani mtu nimepagana namwambia in in in. Sasa mtu wa in in, what in what in.
Eh. Yeah.
Da. Yaani ingekuwa Mungu anatuona maisha tunayopitia mjomba sio poa.
Ah, nawaona, alikuwa anawaona.
Ah!
Eh.
Yaani namuelekeza in in, yani namaanisha kama juu. Yule jamaa nielewi, anaona kama mimi naongea sijui lugha gani.
Mm. Yeah.
Basi hivyo nipia kibao ndio nikajibu in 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 pipe in. Nakumbuka nilisema in wa pipe.
Mm.
Akajua huyu yuko juu ya pipe.
Okay.
Baba mjomba, nilisikia huko mama, mama, yani Mtanzania mwenzangu.
Eh.
Namsikia anamuita mama yake na mara anavutwa. Mungu tusamehe waja wako. Haki ya Mungu.
Ehe.
Unajua maisha ambayo kama tuko Bongo yani ndio maisha ambayo tulikuwa tunaona, afu tuko wawili, afu tuko mbali kabisa na Tanzania.
Yeah.
Tuko mbali na nchi ya watu huko babu.
Okay, sawa. Yeah.
Yule jamaa alikuwa anavutwa miguu kwenye pipe, nilikuwa nasikia na kabisa anapiga makelele, mama, mama niachie.
Mm.
Yaani anaambia jamaa mzungu, mwachie mzungu haelewi. Kamvuta mwanangu kambwaga.
Mm.
Kambwaga, kamburuza, kamleta kwangu, kampa mabao, kampa mabao.
Yeah.
Tukakatoa pale.
Mm.
Unajua kumbuka hiyo usiku huo.
Eh, usiku. Ah, ni usiku.
Ndio yani ni siku ya 4 usiku ambayo kesho yake ndio ile meli ndio inafika Australia.
Okay, sawa. Yeah.
Unaona bwana.
Yeah.
Kwa hiyo timbwili lote ambayo sisi tumelipata ni usiku, sasa adhabu ile tunakutana nayo.
Mm. Okay.
Unaona bwana. Kwa hiyo ina maana jamaa angekubali
Yeah. Mm.
Utanzania yasingemkuta umauti.
Mm. Ehe, mjadala ulikuwaje? In favor.
Tulivyotolewa pale sasa yule akapatikana.
Mm.
Tukapelekwa kuna chumba, unajua meli zina selo, wana vyumba vyao vya mahabusu.
Yeah. Mm.
Kwamba labda stoloi kapanda, wamemkamata, wanamtia mule ndani.
Yeah. Okay, sawa.
Ushaona bwana.
Mm.
Basi tukaenda tukafungiwa kwenye viselo vyao. Mule mule meli inaendelea kwenda.
Yeah.
Akaja akaitwa msaidizi mwingine naye mwenye kumfuata sijui kapteni, ana mavazi yake yana manyota nyota na manembo manembo manembo, unajua manembo manembo kama ya kibaharia yale, makapteni wa meli wale.
Mm. Yeah. Wanavaa hizo nguo. Mm.
Unaona bwana. Yule jamaa naye pia ana mwili.
Mm.
Akaja akatuangalia pale. Kumbuka hatujapewa chakula.
Yeah.
Ndio mimi nikawa naongea sasa kwa hiyo visolo vyao. Alipokuja yule kidogo alikuwa kama ana imani hivi, lakini ile imani alikuwa anataka sisi ajue utaifa wetu ni wapi.
Ah, okay, sawa.
Yaani tutaje utaifa, uraia wetu ni wa wapi.
Yeah.
Unaona bwana.
Mm.
Basi nikawa naambia I need food my brother, I need food.
Mm.
We are very hungry too much. We can dead.
Yeah.
Anacheka. Alafu alikuwa anavuta sigara, masigara yao yale makubwa, mastiva siga yale makubwa.
Mm. Yeah.
Anavuta sigara huku anacheka yani.
Mm.
Huku anatukana, yani anatukana kile Kitaliano.
Yeah.
Unaona, ina maana wao sisi tumewakwaza sana.
Okay.
Kwa sababu wale sheria ya meli kama Stoloi umepanda umekamatwa na ile meli.
Mm.
Kumbuka huko South Africa ulipoondoka kwamba wao hawajajua kitu. Ina maana kikawaida sheria ya meli yule anaweza akavunjiwa mkataba ruti asiwe anakuja South Africa.
Yeah. Akitokea amepakiza.
Akitokea amekamatwa Stoloi mule kwenye meli yake.
Ah, sawa.
Kikesi ya ubaharia kwa za usafirishaji Hivyo hivyo ndugu yangu.
Sheria za kimataifa za usafirishaji wa majini. Eh.
Kwa hiyo ina maana sisi walikuwa ni wanatuchukia sana kwa sababu tushaharibia mipango yao. Kwa sababu sisi tuna utaifa.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo ni tatizo hilo.
Okay.
Ushanielewa?
Mm.
Kwa hiyo bwana pale wakatuletea dumu la maziwa na mikate.
Mm. Okay.
Wakatufungulia wakatuweka pale kwenye pale pale eneo la selo kwa pembeni.
Yeah.
Usiku huo tukala pale, tukanywa maziwa na mikate.
Uh-huh. Mm.
Sasa usiku ule ule tukawa tunaulizwa, utaifa wenu wewe come from Tanzania au sio Tanzania?
Yeah. Mm.
Nyie mbona kama ni wa Tanzania?
Okay.
Mimi bwana nikakubali kwa sababu nilikumbuka kile kipigo nilichopigwa cha kuulizwa mwenzangu yuko wapi.
Yeah.
Alafu na ile jamaa lile kubwa lilikuja pale limekaa pembeni limeweka mikono hivi linatusikiza tunavyojua kama sisi ni Watanzania au sio Watanzania.
Yeah.
Mimi bwana wa kwanza kielele nilikubali. Mimi Mtanzania from Tanzania.
Yeah.
Yule mshikaji wangu bwana akakataa.
Yeah.
Kaulizwa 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 akakataa.
Anakataa, anajibu, anataja nchi nyingine.
Hataki Utanzania, anasema yeye alitaja yeye ni Msomali. Unajua wapo Wasomali weusi.
I'm sorry. Yeah.
Ambao ukimwona kama mbongo tu, lakini ni Wasomali.
Yeah. Okay.
Wamejaa sana Cape Town hapo. Unaona bwana? Basi. Kwa mimi nilivyokubali wakanitoa pale wakaniweka pembeni. Yule mwanangu alichofanya walimpiga mabao.
Okay.
Baada ya kumpiga mabao ikaletwa mbao kama mfano wa hii unaona hii mbao.
Kama ilivyo hivi.
Lakini huku pembeni kuna vichuma vya loki na nyororo.
Eh.
Huku pembeni kuna vichuma vya loki na nyororo.
Eh.
Mimi nikawa namwambia yule jamaa alikuwa anaitwa Saidi, nikawa namwambia Saidi, kubali rafiki yangu kibongo yani. Bwana kubali rafiki yangu tu, kubali wewe Mtanzania babu, unajua wanataka kukifanya wewe, wanataka kukufanyia hao.
Eh.
Sasa yule jamaa mwingine ananiangalia, anaona kama mimi nampa sijui chalo gani, kanifuata. Yule alinipiga vibao, kanifuata kanipa bao jingine tena.
Yeah. Yeah.
Yaani nisiongee Kitanzania, nikae kimya.
Okay.
Ile tukio mimi nalishuhudia kwa macho yangu kwamba jamaa walimkamata wakamtia kwenye mbao.
Yeah. Hiyo mbao ambayo umesema sasa hivi.
Mbao ambao nikwambia ina lock, yaani ushaona kama zile mbao za kufunikia maiti Waislamu wanaenda kuzika mwana ndani, ule ubao ndio kama huo.
Eh. Aha.
Umeshanielewa? Kwa hiyo maana jamaa alilazwa pale kwenye ule ubao kinguvu, alafu hii mikono ikawekwa hivi.
Eh.
Mikono iliwekwa hivi. Kama unaona unavyoona maiti anataka kuzikwa.
Yeah.
Mikono iliwekwa hivi, zile loki zile zina nyororo, zikapigwa nyororo akabanwa humu kwamba hawezi kutoka.
Kwa okay, mbao ni hii.
Ehe.
Kichwa kiko huku, miguu huku.
Ehe.
Imefungwa minyororo.
Minyororo. Yaani minyororo imepitishwa huku mbele, imezungukwa, imekuja imeletwa hadi huku.
Ah, mikono imekaa hivi. Eh.
Ina maana sasa ushaona maiti imewekwa kwenye meza inaoshwa, simekaa hivi Kiislamu, yani wamembananisha hivi mikono, ndio hivyo jamaa walivyomweka yule Saidi.
Yeah. Yeah. Ah.
Unaona bwana? Walivyomweka pale,
Kipindi chote anafanyiwa hivyo, yeye anazungumza nini?
yeye kwanza Kiingereza alikuwa ngumu.
Eh.
Yaani Kiingereza alikuwa hajui kiivo sana.
Yeah.
Lakini alikuwa anakataa kutaja, yani kukubali uraia wa Tanzania. Anasema yeye sio Mtanzania, is not, yeye alikuwa anasema is not Tanzania, I come from Somalia.
Ah, okay, sawa.
Unaona?
Yeah.
Hata ukiangalia yule anasema yeye Msomalia, mbona mimi na yeye tunaongea Kiswahili?
Yeah.
Ushaona, na mataifa mengine wanajua kabisa Tanzania lugha ni nini? Ni Kiswahili.
Ni Kiswahili, yeah.
Kwa hiyo mimi nikamwambia mwanangu usikubali wewe, usikaze.
Yeah.
Yaani kibalia, unajua maisha ya kibalia ndio kwamba tuna maneno yetu kwamba wewe mwanangu unakaza watakuua mjomba, usikaze basi.
Yeah.
Wewe achia tu mnyango, yani kama ruhusu, yani uraia.
Yeah. Sio mbishi.
Ndio hiyo. Usiwe mbishi. Jamaa anaambia mimi bora nife tu, mimi sikubali.
Yeah.
Unaona bwana, mimi siwezi kuwa Mtanzania. Yaani anaongea Kiingereza kwamba mimi is not Tanzania.
Okay.
All right, I'm dead. Yaani kwamba ni uweni tu.
Ah, okay, sawa.
Ah, baba mimi nilishuhudia bwana, walichukua ile mbao. Ile jamaa alinipiga mimi mabao lile, ndio libeba ile mbao hivi.
Yeah. Okay.
Wakamtupa kwenye maji. Na mbao yake.
Ah.
Huyo ni Mtanzania mwenzangu.
Okay.
Alitupa kwenye maji, anaitwa Saidi. Na alikufa.
Wakati anatupwa pale kuna kelele anazipiga labda nini?
Alipiga kelele lakini hamna mtu wa kutusaidia.
Yeah.
Kwa sababu ile meli ilikuwa ni ya wao wenyewe tu, wanania hao, Wataliano.
Kipindi hiko maongezi yanaendelea, meli imesimama au inatembea?
Meli inaendelea usiku huo.
Na namna ambavyo inakuwa inatembea, ukiangalia pembeni maji inaonekana ina spidi au ni mwendo wa kawaida?
Ndio. Ina spidi.
Ina spidi. Kwa hata kama alivyorushwa hivi, ina maana ni faster, mmemwacha meli, yani umeelewa? Yani unajua ukiwa kwenye maji au barabarani upo na gari, si kama kitu umekirusha hivi, automatically kama kinarudi nyuma, wewe una alikuwa ni hivyo.
Ndio, ndio. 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 Yaani alikuwa anarudi nyuma sasa, meli inaenda mbele.
Okay.
Unaona? Na wale hawakutaka mimi niangalie. Yaani ninyanyuke kama nimwangalie mwenzangu.
Ah. Eh.
Mimi pale nililia tu.
Okay.
Yaani sikuwa na kauli ya kusema kwamba yani ninyanyuke, niwazuie, yani nimzuie yule mzungu asimtupe. Kwanza yule ana mwili mkubwa. Alafu kumbuka sio Tanzania mili yetu si ni midogo.
Yeah.
Ila ubishi tu mdomo na ujanja mwingi.
Yeah.
Lakini mili hivi ya kushindana sio kweli.
Yeah.
Kwa hiyo nilishindwa mimi pale kuamka kumzuia yule jamaa asimtupe kwenye maji.
Yeah.
Kwa hiyo pale na kile kitendo ambacho yeye anafanyiwa mimi nilishia kulia tu.
Ah, okay.
Nililia nikabaki peke yangu. Baada ya ni ubishi wake.
Lakini ni ubishi wake.
Kwa sababu angekubali, mbona mimi nilikubali hawajanitupa kwenye maji?
Yeah.
Mimi nilikubali kwamba from Tanzania, I want to go back Tanzania. Nilikiri mwenyewe kwamba nataka nirudi Tanzania.
Tanzania, yeah.
Unaona, lakini yeye akawa anasema it's not Tanzania. Kwa hiyo alichokifanya wakamtupa kwenye maji. Kwa hiyo kafa, yani kafa kwa kifo ambacho cha adhabu.
Ah.
Kwanza tumepigwa, Pili kapigwa nyororo, tatu katupiwa kwenye maji.
Ah, okay. Mm.
Pili hawezi kujiokoa. Niliona kabisa nyororo zimepigwa loki na kufuli. Yaani zile nyororo zina loki huku ikilokiwa inapigwa kufuli.
Ah, okay. Eh. Ile mbao inaweza ikazama au izame kwenye maji kwa namna ilivyo.
Kuzama itazama. Kwa sababu yule lazima atafurukuta.
Eh, eh.
Kile kitakachofanya afurutuke ile, yani kukuhangaika ni kwamba hasa atahitaji kujitetea, na yale maji kumbuka baharini ni wimbi kubwa lile.
Mm. Yeah. Eh.
Kwa hiyo alivyotupwa ina maana kwamba yule alifikia hivi.
Ah, okay.
Hakufikia kwenye mgongo wa mbao.
Yeah.
Na hata kama angefikia mgongo wa mbao, ndugu yangu, hawezi kujitetea, kile ni kifo tu.
Atakaa mpaka muda gani?
Kwa sababu piga mahesabu hii mbao hata tufunge kitu.
Ah, okay. Yeah.
Kama tumekitupa hivi, sawa, kuna afadhali.
Mm.
Haya, basi alivyotupwa inawezekana kwamba labda kadumbukia kwenye upande wa mwili wake.
Yeah.
Anajiokoaje ili mbao igeuke?
Ni ngumu.
Ni ngumu.
Mm.
Kwa hiyo ya Mungu, Allahu ya Allah wanasema Waislamu.
Mm.
Yaani sijui sasa kama aliliwa na samaki kwa sababu kina kilikuwa kikubwa.
Yeah.
Lakini inawezekana pia labda aliliwa na samaki kwa sababu ule mkondo ni mkubwa. Sio kusema kwamba labda itatokea meli.
Okay.
Sijui labda kama itokea meli nyingine labda ilimuokoa, na kama ilimuokoa ilimpeleka wapi? Kwa sababu sijawahi kuonana naye tena tangu nilivyorudi Tanzania.
Yeah. Na ni usiku.
Na ni usiku. Ilikuwa inaenda yale mateso yale tunayapata ilikuwa ni muda wa saa 9 ule.
Yeah. Ah, okay.
Kuanzia saa 6 ndo uzalendo umenishinda, ndo tukaanza adhabu ya kuburutwa, kupigwa mabao pale, kumtaja mwenzangu chooni, akatolewa adhabu, tukaingizwa ndani. Na maana kama maziwa na mkate pale ndio kwa chakula chake cha mwisho.
Ah, okay.
So poa rafiki wangu. Da.
Baada ya hapo?
Baada ya hapo bwana, mimi wakanirudisha selo tena.
Mm. Eh.
Mule mule wakanifungia.
Ulikuwa na wasiwasi pengine walichomfanyia jamaa na wewe unaweza kukufanyia?
Nilijua zamu yangu.
Aha.
Nikajua kama pengine hawa wanazugazuga alafu watanitoa na mimi.
Okay, sawa.
Sasa mimi nilivyoingizwa mule selo nani kwenye chumba chao kile ambao kama viselo vyao vya kwenye meli, nilikuwa namuomba Mungu tu.
Kwenye chumba chao iko. Eh.
Sikuwa na furaha yote.
Okay. Mm.
Kwanza yani nilikuwa naona kama miujiza gani hii ambayo inanitokea, mbona mabalaa?
Okay.
Unaona bwana, mimi nikawa namuomba Mungu kwa imani, sikufichi.
Yeah.
Mimi nilikuwa naomba Mungu kwa imani ya Kiislamu, kwa imani ya Kikristo, imani zote. Nikiamini Mungu ni huyu mmoja, lakini imani yangu ilikuwa inanipeleka madhehebu tofauti.
Moja.
Naomba Kiislamu ninavyojua, naomba Kikristo. Yaani kama Yesu alikuwa anaona angeniona, na kama Mungu Kiislamu alikuwa anaona, naona waliniona na ndio maana walinistiri.
Okay, sawa. Okay.
Unaona bwana.
Yeah.
Basi kulivyoanza kupambazuka asubuhi, hawakunipa chakula.
Mm. Yeah.
Kwa sababu tukio limetokea usiku mpaka kumekucha.
Mm.
Hawakunipa chakula, niko mule mule kwenye kiselo chao. Baada ya hapo siku ikapita, ndo nikaanza kuona.
Mm.
Umeona bwana?
Yeah.
Kwa hiyo bwana, mimi bwana yule muda ambao unafikia asubuhi sasa, kuna mwangi fulani ambao unaona kama hapa siku zimeenda sasa, kushaanza kuwa na yani meli inaanza kufika maeneo ya nchi ya, yani nchi mji fulani tuseme.
Yeah. Mji fulani hivi unaanza kuona.
So unaona kama hivi hata ukitokea kwa mfano labda unaenda Zanzibar, ukitokea Zanzibar ukishaanza kuiona Dar es Salaam, unaanza kuona Dar es Salaam ile.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kumbuka hizo selo zao hazikuwa labda zimefichwa ndani, ni kwa nyuma ya meli kwa pembeni.
Mm.
Kwa hiyo uwezo wa kuona mwanga wa nje unaona hazina giza yani.
Okay. Mm. Okay, sawa.
Yaani tabu ni pale kutokufungua na kutoka, ndo mtihani yani.
Yeah. Okay, sawa.
Ushaona bwana?
Yeah.
Basi unaanza kupambazuka mpaka asubuhi, naona kijua kile kinapiga, ndo akaja yule kapteni akanibadilisha nguo.
Mm. Mm. Mm.
Mwana bwana akanipa nguo nyingine, wamenitoa mule kwenye selo.
Yeah.
Akanipa nguo nyingine, suruali, akanipa na raba, akanipa na sheti, akanipa na kofia. Unaona bwana, akaniambiaje?
Mm.
Sisi ndo tunaingia Australia sasa.
Yeah.
Kama tunafika Australia hapa tutasaini off.
Mm.
Tukisha saini off tutatoka na wewe kama tunaenda kununua chakula.
Mm. Uh-huh. Kama uko nao.
Na kama niko nao yani.
Okay.
Alafu tukishafika maeneo ya kutoka maeneo ya hapa nani bandari, tukishatoka tunaelekea maeneo ya mjini, tutakuacha sehemu yoyote utajua mwenyewe.
Mm. Mm. Ah, okay.
Mimi nikamwambia thank you, thank you so much, nikapiga hadi magoti. Kumbuka huko ninapoenda kuachwa sijui naenda kuachwa kwa nani.
Eh.
Lakini mimi nikasema Mungu umesikia ombi langu. Hawajaniua hawa.
Eh.
Siamini.
Okay.
Kweli bado naanza kuona meli inaanza kupiga oni ya kwanza, kuashiria ishara kwamba imefika sasa pale.
Mm.
Kwa sababu inapiga kuna oni ya kwanza, kuna oni ya pili, ya tatu, ya nne ndo tayari.
Okay, okay. Mm. Okay.
Wakati mwingine kama achi wana mashaka nayo ile piramidi yao ya kusoma pale haisomi vizuri, zinapigwa oni mpaka 7 ili kuhatarishi kwamba yule wa kule na wa huku hawatagi life waanze kusegea kwamba meli haifiki kule.
Okay, sawa. Mm. Yeah.
Kwa hiyo zile oni zilikuwa zinapigwa, nikasema Mungu we, tayari nishafika, hii ndo Australia kweli au hawa wananichekecha hawa.
Mm. Okay.
Unaona?
Yeah.
Kweli bana, nikavaa nguo vizuri. Yaani tena cha kuvaa nguo vizuri tu, niko fresh yani kabisa yani.
Mm.
Yaani nimekuwa mpya.
Okay.
Zile nguo zangu ambazo zilikuwa ma overalls yalikuwa machafu machafu, yale yalikuwa mengine nani mafuta na damu kwa sababu niliungua.
Yeah. Yeah.
Basi nikavaa vizuri kweli, meli ikatia nanga pale taa.
Mm. Mm.
Meli naona kabisa imegota, haiendi yani, haiendi.
Yeah.
Hiyo inaenda kwenye saa 6, saa 6 saa 5 hivi.
Usiku.
Mchana ndio siku ya tano tushaingia hapo Australia.
Ah. Yeah.
Unaona bwana.
Mm.
Basi nikatoka na yule jamaa ambaye alinipiga mabao eti akawa rafiki yangu.
Unaongea fresh.
Kiingereza lakini ndio hivyo, yes no hivyo hivyo zinaungalika.
Yaani inamaanisha kuongea kwake ni kwa amani sasa hivi.
Yaani ile kunichukia tena Sasa nahisi waliona labda mimi mwema sijakataa Utanzania, unaona.
Mm. Ah, okay. Mm.
Yule alokataa atajua mwenyewe, ndio hiyo yalomkuta.
Okay, sawa.
Basi kanishika mkono, tukatoka pale kwenye meli, zikashushwa zile ngazi zao, ile meli kuna sehemu kama ngazi za kupandia na kutokea.
Mm. Mm.
Zikashushwa karibu na bandari pale, tukashuka, kanishika mkono, tunatembea, kuna sehemu tukapita.
Mm.
Yaani hiyo sehemu tuliopita na maana tulipita kama shortcut.
Yeah.
Na hisi hatujapita kwenye uongozi wa sheria.
Mm.
Tulipita sehemu moja hivi kama njia kama ya kuelekea chooni, mlango ukafungwa, akanipitisha tena njia nyingine, nikatokea kama sehemu ambayo iko wazi, naona gari yani.
Yeah.
Unaona yani gari kama za kuchukua abiria, ni kupakiza abiria na nini.
Ardhi ya Australia hiyo.
Sasa yani hicho kiwanja sasa hapo.
Okay. Okay.
Unaona bwana.
Yeah.
Leo nasema yani niachie basi tu, watu si nishawaona.
Eh.
Yaani anikatae tu, mimi nijikatae, unaona bwana.
Eh. Mm.
Basi kuna sehemu kama kuna kama supermarket.
Eh.
Ndio akaniambia bwana, we are going together inside the supermarket.
Mm.
After that you are leave, yani kwamba tunakuacha yani.
Ehe.
Nikamwambia okay. Walienda kuniachia supermarket mule ndani. Nikashukuru Mungu.
Eh.
Unaona bwana. Nikasema ee Mungu we, asante.
Eh. Eh.
Ila waliponiacha mule, kumbuka nilikuwa na vihela vangu ambavyo nilichukuaga huku wakati na changa changa huku ili nipande meli.
Mm. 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 Eh.
Sijui kama unakumbuka.
Nakumbuka vizuri.
Na vihela vangu ilikuwa ni landi.
Si uliondoka sijui kama 500,000, sijui laki ngapi.
Ilikuwa ni milioni 3 zile.
Eh, milioni 3, eh.
Nilizificha kwenye boxers ndani. Kwa maana pale wakati wananipa nguo nilibadilisha ile overall, nikabaki na pensi yangu kama boxers ilikuwa na mifuko fuko ndani.
Mm. Mm. Eh.
Kwa hiyo nilivyoingia pale supermarket nikatoa landi zangu, siamini.
Mm. Mm.
Kwanza yani zile landi zenyewe zimeloa mafuta, ubichi ubichi nini, nikazitoa nini, yani mwe supermarket nikawa nimezitoa, yani nimekunjua ile suruali, nikatoa zile hela za ubavu, nikajikunja nikatoa za ubavu.
Okay. Eh. Yeah.
Na hisi pale kamera ilikuwa inaniona, akisema nilikuwa sijui, nilikuwa na mapepe yangu.
Mm. Eh.
Nikatoa zile hela pale, nilivyomaliza nikanunua, ninakumbuka nilinunua mkate.
Mm. Okay.
Baada ya kununua mkate na
Mm. Hakuhitaji kubadilisha fedha. Mm.
si nilikuwa na landi. Sasa huko nchi niloenda landi inatumika. Landi kimataifa inatumika nchi zote.
Okay. Okay, sawa. Mm.
Basi nikasemaje, ngoja ninunue mkate na soda.
Mm. Mm.
Ushaona bwana.
Mm.
Baada ya kununua mkate na soda nikanywa pale, nikatoka zangu nje.
Yeah.
Sasa kimbembe nimetoka nje nikawa natembea kama street yani mitaani yani.
Mm. Yeah.
Ila kuzuri babu.
Yeah.
So poa.
Kuzuri.
So poa yani mbali nchi za watu za watu tu babu, sikwambie mtu.
Ni tofauti na hata ulivyokuwa Afrika Kusini.
Ni tofauti na South Africa.
Okay.
Kwanza wazungu kibao babu.
Eh, watu.
Mademu wa kizungu wamevaa vichupi nini vinguo vya umu wanatembea yani la tupu babu.
Mm. Okay. Yeah.
Basi nikawa natembea na shangaa shangaa nini amadi.
Mm.
Kuna sehemu kuna kama zebra hivi za kutembea kwa miguu. Navuka tu mapepe yangu nakutana na maskari wa hiyo nchi.
Eh. Eh.
Waona mabunduki humu na humu.
Eh.
Sasa sijui walinichukizia, sijaelewa yani.
Mm.
Unaona bwana.
Mm.
Wakaja hadi pale ambapo navuka, yani kama navuka nikapishana nao.
Eh.
Wakageuka nyuma. Mimi nimemaliza kuvuka wakanifuata.
Mm.
Wakaniegeza kwenye ukuta hivi wa mtaa, yani kama kwenye gorofa hivi.
Eh.
Mikono juu.
Eh.
Nikaweka mikono juu ile enza hapo.
Eh.
Wakanisearch humu pembeni pembeni, wala hizi passport.
Mm.
Passport sina, nikasema mama yangu nishaisha tena.
Mm.
Sina. Yani siku hiyo hiyo moja tu.
Okay.
Hiyo hiyo moja yani. Sija enjoy chochote. Yani mimi mtu akisema nikae ni hadithi Australia nimeenjoy ni uongo.
Eh. Okay.
Sijaifaidi chochote.
Okay.
Yani siku hiyo hiyo ambayo nimetoka kwenye meli mchana, jioni yake kama inaenda saa 9 hivi na mimi nakamata tena.
Mm. Okay.
Wakanisacha wakajua mimi sina bunduki, nikawapa mikono wakanipiga pingu.
Mm. Mm.
Ikaja gari pale hapo tulisimama kwanza.
Mm.
Ikaja wakawa wanawasiliana na radio call, ikaja gari pale kama kiteksi cha polisi wakanichukua polisi.
Yeah. Mhm.
Polisi nikawekwa ndani.
Mm.
Wakaja wale watu wa immigration case wa mambo ya ubalozi.
Mm. Yeah.
Unaona bwana.
Mm.
Wakanioji pale, nikawatajia mimi from Tanzania, wakaniambia bwana, kwa ile askari akawa ananiambia kwa Kiingereza kama inabidi hapo utumikie miezi 3.
Mm. Kifungo.
Baada ya miezi 3 unarudishwa Tanzania.
Okay.
Nikatumikia kifungo pale miezi 3 usiku na mchana, na maana ni mwezi mmoja na nusu.
Ah, okay.
Baada ya hapo nikarudishwa Bongo rafiki yangu kwa ndege.
Ulirudi kwa njia gani? Ah, kwa ndege.
Walinikatia tiketi na dokumenti, walinipiga passport, walinipiga fingerprint mikono, wakanipiga passport size, kila kitu.
Mm. Mm. Mm.
Yani nikawa ni dokumenti kama wenyewe ndio wameniandalia kila kitu.
Ah, okay.
Unaona bwana, kwa sababu waliniambia nitaje ile meli, mimi nikawa sijui ile meli ina ya kampuni gani sijui.
Ah. Na ungewapa shida pia.
Unaona bwana.
Kwa mfano ungewatajia.
Na wale pia nimewapa shida. Alafu pia nilikuwa sijui. Unajua mimi nimetoka kwenye meli na mapepe.
Ah. Yeah.
Alafu sikuwa na mawazo kuiklemisha hiyo meli.
Okay.
Kwa hiyo bwana, hapo ndo nikarudishwa Bongo.
Mm.
Kidongo chekundu hicho Tanzania yetu, naanza kuviona vibati vyekundu vya airport pale Kipawa.
Eh.
Da.
Ehe.
Nilivyoshuka pale airport nililia sana yani.
Ulilia sana.
Nililia sana yani.
Eh.
Da. Yaani roho iliniuma sana yani. Nikasema da, yani narudishwa huku rafiki yangu.
Mm.
Ila walinirudisha na nguo tu, walinifanyia survey ya kunipa nguo na nini.
Hela.
Na hela pia walinipa.
Ah, okay.
Nakumbuka walinipa landi 5,000.
Landi 5,000. Na zile za kwako ulikuwa nazo?
Na zile wangu nilikuwa wangu mimi nakumbuka nilitoa pale ilikuwa sijui landi 50, nilinunua mkate na juisi na soda tu ya kopo na chenche nikarudishiwa.
Eh. Mm.
Kwa hiyo ina maana mimi hela yangu sikuitumia. Kwa mpaka narudi Bongo airport pale nalia kwamba da, yani nimerudishwa Bongo alafu kama nimelazimishwa yani.
Ah.
Ina maana mpaka nafika nyumbani na kwenda kuchenchi hela nilikuwa kama nina kama milioni 7.
Ah. Ah, okay.
Ndio nimeingia kijijini Bongo hapo, nishapoteza miaka zaidi ya 4, 5 Tanzania sijui.
Eh. Umefika airport unalia.
Nalia.
Ni kwamba mara nyingi nimekuwa nikikukumbusha juu ya changamoto ambayo tunayo sasa hivi ambayo tunaipitia, ambao pia nimekuomba kama kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wako, ukiwa wewe ni mwanafamilia wa Davistar Mata Media, so utusupport pia kwa chochote kile ambacho uko nacho, kwa maana ya sisi tuweze kupata kamera. So kamera ile ni muhimu sana kwa ajili ya kazi ambayo tunaifanya, kwa sababu umejua kupitia hapa tumeelimika vitu vingi na tunaendelea kuelimika, na wapo watu ambao wana elimu kubwa zaidi ambao bado hujakutana nao, lakini wapo kwa mbele watakuja. Kwa hiyo ili tuweze kufanikisha hiyo kazi, maanake tunahitaji kupata kamera. Kamera ambayo tunahitaji ni 1DX Mark II na thamani yake ni milioni 10. So kwa mchango wako wowote ule, na kuomba uweze kuwasilisha, unisaidie niweze kupata hiyo kamera, kwa sababu bila hivyo manake kazi itakuwa ni ngumu kuweza kufanyika, kwa sababu hii kamera ambayo tunaitumia sasa hivi tumeikodi na kwa siku tunalipia 50,000. So ni gharama kubwa na hatuwezi kuendelea kulipia gharama kwa muda mrefu, kwa sababu mwisho wa siku kamera pia inabaki sio ya kwetu. Yaani unalipia gharama nyingi alafu kamera bado inakuwa sio ya kwako pia. Yaani kwa maana ukimaliza tu bado inakuwa ni kwenye mikono ya watu wengine. Kwa hiyo naomba uniunge mkono kwenye hili niweze kupata kamera hii, na mawasiliano yangu ni yale yale 06 72 92 30 92, 06 72 92 30 92. Tuko bado na bro hapa, tunaendelea. Umetua airport kutoka safari ya miaka kadhaa huko nje, kwa mara ya kwanza umetua kwenye ardhi tena ya Tanzania.
Ndio bwana. Nimetokea Australia. Mara ya kwanza nimefika ardhi za Tanzania.
Yeah.
Naona bwana.
Mm.
Kwanza picha kamili nafika airport pale ndo naanza, yani kabla ndege haijatua naanza kuona vibati vyekundu.
Okay.
Nikasema hii kweli nimerudi Bongo sasa, ndo narudi Bongo.
Vibati vyekundu, yani ukiwa juu ya ndege mabati yalivyochoka yana rangi nyekundu.
Unaona vibati yani kwamba inamaanisha kwamba ndo tunaingia Tanzania yani. Kwa sababu kule Australia airport yao kuna misho ya gorofa ni zimezunguka yani, gorofa kibao, alafu kuna ndege kama zote airport pale.
Mm. Ah.
Kama unavyoona daladala au mabasi ya Ubungo yalivyojaa stendi ya mkoa yamejaa kibao, ndo ndege ziko ambazo tofauti, hizi zinaenda huku, zinaenda huku.
Okay. Eh. Eh.
Nikaona poa, imani mimi narudishwa Bongo, hamna neno.
Okay.
Unaona. Basi bwana, nimefika Bongo airport pale.
Mm.
Namshukuru Mungu kwa sababu tulivyofika pale, kwa sababu kesi yangu kumbuka nilitolewa kule immigration case.
Yeah.
Unaona bwana.
Mm.
Na nilivyorudishwa huku Bongo, nilikuwa na mabaharia ambao nao wa Zanzibar walikuwa wako watatu na wao.
Mm. Okay.
Na wao walikuwa wana kesi ya overstay passport yani.
Mm. Okay.
Unaona, kwa hiyo tulirudishwa wote, kesi yetu ilikuwa ni immigration case.
Ah, sawa.
Unaona bwana.
Yeah.
Basi tu pale airport tukapokelewa. Baada ya kupokelewa pale tukakamatwa mikononi mwa serikali yani.
Mm. Mm.
Yaani tumefika airport lakini serikali walikuwa wanatusubiria.
Taarifa ilikuwepo.
Ya taarifa ilikuwepo kwa sababu sisi tumetoka kule kwa kesi ya immigration. Kumbuka kule Australia mpaka nakaa immigration kesi nilikutanishwa na ubalozi wa Tanzania.
Ah, okay, sawa. Mm. Ah, kule kule.
Ehe.
Uh-huh.